Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ni mkurugenzi wa shirikisho la vikundi vya ujasiriamali Tanzania. Taasisi yetu inashughulika na kuanzisha vikundi, kuvilea na kuvisimamia, lakini hatujaishia hapo, tumeendelea zaidi kutoa huduma kwa jamii kwenye miradi ya kijamii, na mradi wa leo unaitwa Binti Kinara, unashughulika na kuwasaidia wanafunzi wenye uwezo darasani wa kike kufikia ndoto au malengo yao. Kwa hiyo leo tulikuwa na mgeni ambaye ni mlezi wa Binti Kinara, ni Miss World Tanzania 2021 Juliana Rugumbisa. Alikuja kwa ajili ya kujitambulisha rasmi kama mlezi wa Binti Kinara. Kazi ambazo tunazifanya kwenye mradi huu ni kuwasaidia wanafunzi hawa kuwa na tabia ya kupenda kusoma. Kwa hiyo wana program ya usomaji wa vitabu. Ya pili ni kuwa connect au kuwaunganisha na wanawake au mabinti wa zamani waliofanikiwa wanaopatikana kwenye taasisi kubwa kubwa kama bungeni, hospitalini, viwanja vya ndege, madaktari bingwa hospitalini, taasisi za jeshi. Na lengo letu ni kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na mawazo, waone kwamba inawezekana kufika huko au na zaidi, kwa sababu na wao ni wakina mama au walikuwa mabinti kama wao. Kwa hiyo tulichokuwa tukifanya leo ni kumtambulisha Juliana Rugumbisa Miss World 2021 kama mlezi wa mradi wa Binti Kinara. Lakini jambo la pili, alizindua uandishi wa kitabu cha ushairi kitakachokabidhiwa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwezi wa 9 mwaka huu wa 2023. Kitabu hicho ndani kimeandikwa yale ambayo watoto wa kike wa Tanzania wangetamani wafanyiwe na jamii, wazazi, viongozi na serikali yao kwa ujumla. Ukusanyaji wa data umeshakamilika, nini kinatakiwa kuandikwa, ni mambo gani wanatamani wamshauri rais na viongozi wenzake. Hatua inayoanza sasa ni kukaa chini kwa ajili ya kuandika kitabu. Kama tunavyofahamu, ushairi ni ufundi. Kwa hiyo maudhui ambayo yanawekwa mle tayari hapo. Leo Miss World 2021 Juliana Rugumbisa alikuwa anazindua sasa uandishi rasmi wa kitabu na kitatumia miezi isiyopungua 3 au 4. Mwezi wa 9 kitakuwa kimekamilika na rasmi kwa ajili ya kupeleka Ikulu kwa Mheshimiwa Rais, na kitawanywe Tanzania kote. Wasome watoto wa shule waone wenzao wenye ndoto za kufika mbali, lakini wasome wazazi na walimu waone namna ambavyo watoto wanahitaji kufanyiwa ili wafikie ndoto zao. Huu umeanza na mabinti 10 na utatembea kwa mabinti wote Tanzania nzima. Na njia rahisi ambayo itawafikia mabinti wote kwa nchi nzima ni njia ya kitabu. Kwa hiyo kitabu hicho tunatarajia tutapata watu watakaosaidia kutoa kopi za kutosha, kila mtoto aliyoko shule ya msingi Tanzania ikiwezekana akipate. Kwa hiyo tumeanza na mabinti 10, lakini mabinti wote Tanzania watapata kitabu hiki na ujumbe ulioko ndani utawafikia na itasaidia sio watoto tu, walimu, wazazi, jamii na viongozi wa serikali.
Na kutokana na roho ya kupenda kusaidia. Yaani kuna vitu, yani kwa natamani kuwa daktari lakini naogopa zile damu, sijui kumchoma mtoto wa watu sindano na nini. Nikatamani kuwa na namna ya kusaidia lakini nisikutane na damu, nisikutane na chozi la mtu wakati namhudumia. Nikaona njia nzuri ni kuwa mtu wa kutengeneza viungo bandia, kwa sababu pale ni watu wanakuwa na shida, unakutana na mguu ama umepinda ama mkono, nao bado ni wanahitaji watu. Nikaona nikasomee hicho. Lakini wakati nipo shule ni vile mazoea, mtu akimwona mtu mrefu mwembamba, misi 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 misi. Kwa hiyo nikaona na baba, kwa sababu vile unakuwa unafanya vizuri shule, anaona huyu tu anajielewa, ngoja aende anavyotaka. Kwa hiyo nikamwambia baba, au nikashiriki umisi. Na baba alikuwa ashastaafu, yani unajua wazee wakisha umri ukienda na ukali unapungua. Kwa hiyo akasema wewe fanya unachokitaka. Nikasema ngoja nijaribu. Na kizuri zaidi ni kwamba nilikuta mwaka ule mamisi, kigezo kikubwa anachoangalia sio vile tena kama tunavyojua wenzetu mamisi wengine wakina Wema, wakina Hamisa, yani zaidi wanaangalia utaleta nini kwenye jamii yako ukisha kuwa misi. Kwa hiyo hapo nikaponea, maana kwenye yale mambo ya muondoko, mwendo, sijui kujipakapaka, mimi siko vizuri kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo lakini kigezo changu kwamba kama wanataka taaluma, na mimi tayari nilikuwa nimeshaanzisha hizi project za kusaidia watoto wenye ulemavu, ngoja niende. Ikatokea alotokea, tuko hapa leo hii.
Kwa hiyo ndio story yangu kiufupi. Nimependa kuisema kwa sababu hawa binti vinara, mnaona wenzenu, ndugu zenu, mama, baba, walezi ambavyo wanahangaika, wamewaandalia haya yote ni kwa ajili yenu. Wanataka wawatengenezee baadaye yenu iwe nzuri. Mnaweza mkawa mna ndoto zenu lakini bado hauna uhakika. Mimi nataka kuwa pilot ila sina uhakika. Mimi nataka kuwa daktari ila sina uhakika. Ndio maana wametengeneza vitu tofauti, hizi project kwamba leo mwende huku, kesho mwende huku. Hivyo ni vitu vya muhimu sana katika kumjenga mtoto ili aweze kujua achague nini. Ni tofauti na hivi tunavyokuwa eti kama hivi, na mimi nampenda sana babangu, lakini nasema kwa wazazi kusema ukifika form 4 ukifaulu vizuri wewe utakuwa daktari ama sijui au mhasibu. Kuna kazi sio kwamba tu ni unaangalia hela, lazima uifanye kwa moyo ndio ifanyike vizuri. Na ili mtu ufanye kazi yako kwa moyo, lazima uwe umeshapata aidha malezi ama umeona mahali, umeona umekuwa exposed, ndio ukaona hivyo vitu ukasema ngoja nifanye kitu fulani. Ndio maana mnapelekwa sehemu tofauti ili upate mahali ambapo unaweza kuwa umepelekwa airport, wewe roho imegoma kabisa, yani unaona ndege ila hamna, mimi siwezi kufanya mambo. Umepelekwa hospitali ndio ukaona mimi nataka kuwepo hapo. Ndio maana wanawapeleka sehemu tofauti tofauti ili uweze kupata sauti yako ya moyo imeridhika sehemu gani. Kwa hiyo sio kwamba hapa wanawafurahisha tu. Hii ni safari ya kujifunza kipi unataka uje ukifanye. Ukifanya kitu chako kwa moyo, hata kama kitakugharimu, hata kama kitakuumiza, lakini utakuwa na amani ya moyo, ambacho ndio kitu kikubwa tunachokihitaji maishani. Unaweza ukawa hauna hata hela, hauna nini, ila upo nyumbani kwako una amani ya moyo. Na ni wengi wanafunzi naamini wangependa kuwa kama nyie, wangependa kupata hizo fursa, lakini na uhakika Uvuki na Shivuta wanalipambania hilo ili wanafunzi hata mwakani, miaka mingine wachukuliwe wengi zaidi. Kwa hiyo naomba tuwashukuru viongozi na nyie wote ambao mmefanikisha shughuli hiyo. Mimi sina maneno mengi zaidi kwa sababu nimefurahi, yani nilikuwa nimeandaa nyumbani kwamba kesho nitaongea maneno fulani, ila yani mmenibadilisha kila kitu. Nashukuruni sana, naomba tuendelee kushirikiana na mimi kwa sababu nimepewa hii ya ulezi, tutakuwepo wote mahali popote ambapo mtanihitaji, nikiwa vizuri, nisipokuwa vizuri, tutaangalia namna gani tutasaidiana kwa ajili ya kuendelea kuokoa na kutunza na kuendeleza watoto wetu. Asanteni sana, nashukuru.
Naitwa Ayubu Ezekiel Naftari, ni msimamizi wa vikundi, lakini pia ndani ya eneo hili ni mwenyekiti wa shina la eneo hili. Taasisi ya Shivuta au Shirikisho la Vikundi vya Ujasiriamali Tanzania, mimi ni mwenyekiti mtendaji katika hili shirika. Na leo tumekuwa na hafla hii ya kumkabidhi Miss Tanzania jukumu hili la kuwa mlezi wa watoto wao ambao ni mabinti kinara. Nimefurahi binafsi kwa sababu tayari ni kama tumepunguza yale majukumu ambayo tungeweza kuyafanya sisi kama sisi, lakini ametupokea. Kwa hiyo tunaamini sasa hata mikakati ambayo tumeipanga kuwafanikisha watoto itakuwa ni rahisi, na amejitolea kwa moyo mmoja, na ninyi mmeona hata hapa namna ambavyo ameweza kutoa mchango wake kwa hali na mali. Kwa kama shirika na kama viongozi tumefurahi sana, na tunaamini sasa watoto wetu wataenda kufikia zile ndoto ambazo tuliziweka na yale malengo ambayo tuliyaweka kwamba waweze kuyafikia.
Wito wako sasa?
Wito wangu ni jamii na viongozi wa serikali pia na viongozi hata wa chama pia waelewe jukumu tulilonalo kwa watoto hawa na kwa jamii kwa ujumla, ni kuwapa maadili kama haya na kuhakikisha tunawasapoti kwa namna yoyote ile ili waweze kufikia malengo, hasa wale watoto ambao wako kwenye shule za kawaida za huku wanaita shule za, kuna namna wanatumia, kuna jina fulani wanatumia kuziita hizi shule za huku, sijui Kayumba, sijui shule gani. Sasa tubezi sana kwa watoto hawa, kwa sababu watoto hawa wakati mwingine Ndio wana changamoto kubwa, lakini watoto ambao wako kwenye shule za international huko medium huko hawana changamoto kubwa.
Unaitwa Binti Kinara, na huu ndio umetufanya leo kuwepo hapa. Mradi huu unalenga kumuibua mtoto wa kike anayefanya vizuri na mwenye ndoto za kufanikiwa na kuisaidia jamii yake. Hadi sasa tunawaandaa mabinti vinara 10 ambao sasa wako hatua ya uandishi wa vitabu vya ushairi, na leo utazinduliwa rasmi mchakato huo. Mradi huu sasa umelenga kutengeneza wataalamu wenye moyo wa kujali, kusaidia na kuthamini wale wanaohitaji huduma yao. Tunaamini katika kumtengeneza mtoto kuanzia ngazi ya chini kabisa ya darasa lililopo. Na watoto hawa tumeandaa mchakato rahisi unaowezekana kutekelezeka. Tulipita shule moja moja, tulitembelea makwao, tunao watu wa kada mbalimbali. Na lengo ni kwamba tunataka tumtengeneze mtu aziishi ndoto zake. Tunao wazazi kwenye maisha yetu, tunao watoto ambao wana ndoto za kuwa watu fulani kwenye jamii yetu, lakini hatuwasapoti, lakini hatuwatii moyo. Leo mimi hapa nilipo ni mwalimu wa vikundi vya ujasiriamali, lakini pia kitaaluma ni afisa ustawi wa jamii. Nakumbuka kitu kimoja niliwahi kuambiwa na baba mmoja barabarani wakati natembea. Akaniambia, usome uje utusaidie wazee wako tutakapokuwa tumezeeka. Mpaka leo ninaitunza hiyo ndoto, natamani nije niitimize. Na ninashukuru yule baba sasa hivi ni mwanafunzi wangu. Akifika kwenye kikundi cha Makasangwa, mimi ni mwalimu wake, yeye ni mwanafunzi wangu. Ninamshauri, namtia moyo, tunasonga mbele. Tukipata mabinti vinara waliofanikiwa kwa kusaidiwa na Watanzania wa hali ya chini, watakaporudi jamii yetu itakuwa salama sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.